Barabara zinazosimamiwa na TARURA ndani ya jimbo la Kigamboni ni takriban kilomita 1000, lakini barabara zenye lami hazizidi kilomita 10. Wananchi wa Kigamboni wanapata tabu sana, hasa wakati wa mvua. Mfano barabara ya Dege Mbutu kuelekea Mbutu Mkwajuni, Vijibweni, Soweto, miundombinu ni mibovu sana. Mheshimiwa Mbunge, kwa nini ili tatizo limekuwa ni la muda mrefu, na wewe umekuwa mbunge wa muda mrefu kwenye jimbo hili la Kigamboni, lakini umeshindwa kutatua changamoto hili la muda mrefu, Mheshimiwa Mbunge?
Ninakiri kwamba moja ya changamoto ambayo sasa hivi ni kubwa katika wilaya yetu Kigamboni, pamoja na maendeleo makubwa ambayo tumeweza kuyafanya, ni eneo la miundombinu ya barabara. Na ni kweli katika barabara za TARURA tuna kilomita zaidi ya 1000 na zenye lami ni kilomita 10. Na sasa hivi mgao wetu wa fedha za barabara ni takriban bilioni 3.5. Hiyo bilioni 3.5 ijenge barabara za lami, ijenge madaraja, itengeneze mitaro, ifanye ukarabati wa barabara. Kwa hiyo ni fedha ndogo ndogo sana. Kwa hiyo mimi kama mbunge tumeona kwamba tunahitaji tuwe na jitihada za ziada. Na bahati nzuri na mimi ndio mwenyekiti wa bunge mkoa wa Dar es Salaam. Tulikaa na wenzangu wabunge wote 16 ambao tuna katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tukaita waziri wa fedha, tukamwita waziri wa ujenzi, tukamwita na waziri wa TAMISEMI kwa sababu TARURA iko chini ya TAMISEMI. Tumekaa vikao zaidi ya mitano. Na kama utakumbuka majuzi hapa kulikuwa na zoezi kubwa ambalo limefanyika katika ofisi ya Wizara ya Fedha hapa mjini kwa kusaini mkataba wa mradi wa DMDP awamu ya pili. Kwa hiyo hii sasa itakwenda kubadilisha sana sura ya barabara katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na Kigamboni ni moja ya wilaya inufaika katika mradi huo kwenda kutibu hili changamoto ambayo tunaiongelea hapa.
Manake wananchi wakati wa mvua, Mheshimiwa Mbunge, wanateseka sana na magari hayapitiki, lakini vile vile hata wananchi wana maisha yao yanakuwa ni hatarini, manake hata ikitokea dharura wakati wa usiku ni ngumu kupata usafiri.
Hizi jitihada ambazo tumeziongelea hapa, tunatarajia kwamba ukarabati wa hizi barabara ama ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami utafanyika katika mwezi wa 4, lakini sisi tuliona twende mbali zaidi. Kupitia halmashauri yetu ya manispaa ya Kigamboni tuliamua kutenga fedha na tumenunua greda letu jipya kabisa. Tulikuwa na greda ambalo tulilirithi kutoka manispaa ya Temeke wakati ule baada ya kuivunja na kuunda wilaya ya Kigamboni, lakini tumeona twende mbali, tuwe na greda letu ambalo lipo sasa hivi na tunalitumia sasa pale tunapoona miundombinu imeharibika, tunaweza tukaikarabati wakati tunatafuta suluhu ya kudumu.
Vile vile kuna mgogoro mkubwa wa ardhi ndani ya jimbo la Kigamboni. Matajiri wanawanyang'anya masikini maeneo yao, lakini vile vile kiwanja kimoja kinaweza kikauzwa kwa watu wawili tofauti. Wananchi wamekuwa wakilalamika sana na jambo hili limekuwa likisababisha migogoro mikubwa ndani ya jimbo, mtafarukano katika jamii ya watu wa Kigamboni. Nini suluhisho la jambo hili na kwa nini mpaka sasa jambo hili halijapata ufumbuzi?
Ni kweli Kigamboni tumebahatika kuwa na ardhi kubwa na sasa hivi ukiangalia maendeleo mengi yanaelekea Kigamboni kwa sababu kutoka katikati ya jiji ukiangalia sasa hivi ukienda kaskazini, ukikwenda mashariki, ukienda magharibi, maana mashariki mara nyingi tuna bahari, na huku kusini utaona kwamba ili uweze kupata kiwanja ni zaidi ya kilomita 50 kuanzia sasa. Kwa hiyo eneo pekee ni kusini ya Dar es Salaam ambapo Kigamboni ilipo. Kwa hiyo ukishatoka posta pale sio mbali sana kunaingia Kigamboni. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanahamia Kigamboni kuliko wale wanaotoka Kigamboni.
Kigamboni.
Kwa hiyo mahitaji ya ardhi yamekuwa makubwa sana, watu wanahitaji ardhi kwa shughuli mbalimbali. Na migogoro nikiri kwamba iko mingi, na niwapongeze sana sana Wizara ya Ardhi kwa kuja na kliniki za ardhi, lakini Mheshimiwa DC naye amepita katika wilaya nzima na bado anaendelea kliniki yake ya ardhi kila wiki kutatua migogoro hii. Na mimi kama mbunge na mimi katika ziara zangu za mtaa kwa mtaa tumekuwa na shiriki na kutoa utatuzi katika yale maeneo ambayo naona ni madogo madogo na tunaweza tukayatatua kwa haraka. Lakini tumekuja na ubunifu ambao hauko Tanzania, lakini huko Kigamboni tu, katika lengo hili sasa kuweza kudhibiti. Kwa mfano, sasa hivi kwetu Kigamboni tumeweka utaratibu.
Kwamba mauziano ya ardhi, upimaji wowote, badala ya utaratibu ambao ulikuwepo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na anakaa peke yake ofisini anasaini nyaraka. Tumesema huo utaratibu sasa hivi kwetu Kigamboni hatutautambua. Kwa hiyo utaratibu sasa hivi ni kwamba kamati ya maendeleo ya kata ambayo inamjumuisha diwani, mtendaji wa kata, watendaji wa mitaa na wenyeviti wote wa serikali za mtaa wanakaa kwa pamoja, kwamba eneo la Bwana Juma Bakari amemuuzia Bwana Odemba, wote wanashuhudia pale na kila mtu analiona. Ili tena ile eneo likija kauzwa tena, watu watasema hapana, kwamba ile eneo tulishaona, mbona tulikuja tulishauza.
Tulishauza.
Na kikao kikishakamilika, unaandaliwa mtasari sasa rasmi kuthibitisha kwamba hili jambo ni halali na sasa linaweza kwenda katika mamlaka.
Lakini kuna wale ambao vile vile walilalamika kwamba maeneo yao walinyang'anywa na wananchi ama watu wenye misuli mikubwa ya fedha, lakini vile vile hata walipoenda mahakamani bado kulikuwepo na mzunguko mkubwa zaidi ya kupata haki yao. Kama mwakilishi wa wananchi hawa na mbunge wa wananchi hawa, ni jitihada gani ambazo unafanya kuhakikisha kwamba unawasaidia wananchi hawa, Mheshimiwa Mbunge?
Mimi niseme tu kwamba migogoro ile mikubwa sana ambayo inahusu wananchi wengi kwa kiasi kikubwa tumeidhibiti. Mgogoro ambao bado tunaendelea kufanya kazi ni mgogoro unaitwa mgogoro wa Mkorea ambao unahusu wananchi wengi, na hili kuna vitu tu ambavyo havikukaa sawa, na tunatarajia ndani ya muda mfupi tutaweza kupata suluhu kubwa.
Naam, mwekezaji.
Migogoro mingi ambayo bado iliyobaki ni mwananchi kwa mwananchi, mtu wa kudhulumiana mipaka, mwananchi mtu mwenzake kuvamia eneo la mtu. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo, lakini ile ambayo tunasema kwamba kuna mtu mmoja mkubwa amekaa amewadhulumu wananchi walio wengi, sasa hivi kwa kiasi kikubwa hiyo migogoro tumeweza kumaliza.
Imepungua. Serikali ilichimba visima na ikajenga tenki la kuhifadhi maji yenye ujazo wa lita milioni 20 katika eneo la Kisarawe tu kwa ajili ya kulisha Kigamboni na kusini mwa Dar es Salaam. Lakini wakazi wa Kigamboni vile vile wanapata tabu sana ya maji na kasi ya usambazaji wa maji ni ndogo sana. Shida ni nini?
La hivi karibuni serikali ilifanya utaratibu wa kuvuna maji kutoka chini ya ardhi. Kigamboni tafiti zimeonyesha kwamba kuna maji mengi sana chini ya ardhi.
Chini ya ardhi.
Kwa hiyo kuna visima virefu vimechimbwa mita kuanzia 300 mpaka 600 kwenda chini, ambao sasa hivi ndio mradi ambao huu ambao unaongelea, na tanki la zaidi ya ujazo wa lita milioni 20 limeshajengwa na limekamilika, na nashukuru sana serikali kwa kuweka fedha katika mradi huu.
Milioni 20
Sasa hivi kazi ambayo ilikuwa inaendelea ni kazi ya usambazaji.
Ambayo inaenda kwa kasi ndogo sana.
Hili lazima nikiri kwamba na mimi katika eneo ambalo nimeliwekea msisitizo katika Wizara ya Maji pamoja na DAWASA ni hili. Lakini sababu zinaeleweka kwa sababu sasa hivi serikali imeweka nguvu sana kubwa sana katika usambazaji wa maji kama ilivyofanya katika usambazaji wa umeme. Kwa hiyo wazalishaji wa vifaa vya maji kwa maana mabomba ni wachache. Kwa hiyo hicho kidogo kilichopo, hawa miradi mingi inashindana kupata hivyo vifaa. Kwa hiyo na hiyo ni moja ya visababishi vikubwa. Sio uhaba wa fedha, ni hali ya upatikanaji wa vifaa, lakini na sisi tumeendelea kuwasisitiza serikali kuja na njia mbadala kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati.
Shule nyingi za Kigamboni ndani ya Kigamboni hayana fence ama uzio, na hii vile vile inahatarisha usalama wa wanafunzi na pengine inafanya hata maeneo ya shule kuingiliwa na watu majirani ambao wanazunguka maeneo ya shule hizo. Kwa nini mpaka sasa shule za Kigamboni hazina fence? Na ukiangalia ni shule chache tu ambazo pengine hata ofisi ya mbunge vile vile pengine ingeweza kufanya hayo.
Tuna shule za sekondari za kutosha kiasi kwamba idadi yote watoto wa Kigamboni wakihitaji kwenda sekondari wanapata, na tunaweza na kama 40% inabaki nafasi kwa ajili ya, na tuna shule kama 5 za A-level ndani ya muda mfupi tumeweza kuzijenga. Kwa hiyo katika sekta ya elimu kwa kweli tuko vizuri na tunaendelea kupanua wigo wa elimu.
Hoja yangu sio idadi za shule. Kwa nini shule za Kigamboni hayana uzio?
Ndio nilikuwa nakuja katika hoja yangu. Kwa hiyo swala la kwanza hapa sisi tujaribu kuwekeza kuhakikisha kwamba upatikanaji wa huduma za shule, yani kwa wazungu wanasema access, kwamba watoto waweze kuweza elimu, mtoto asitembee mbali kwenda kupata shule.
Kupata.
Kwa hiyo sasa haya mengine ndio hayo tunaendelea kuyafanyia kazi, ujenzi wa ofisi za walimu, Kuongeza idadi ya matundu ya choo, masuala ya madawati na hizi masuala mengine ya ukuta. Kwa hiyo haya, lakini rasilimali tulizokuwazo ni chache. Kwa hiyo hizi tutaendelea kufanyia kazi kadri uwezo unapopatikana, na jamii zinazozunguka maeneo haya ya shule nazo tunazihamasisha nazo ziwe na mchango katika elimu katika maeneo yao kama tulivyofanya sasa hivi, pamoja na kwamba tumeweka sasa hivi utaratibu kwa mfano kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata lishe mashuleni. Kwa hiyo utaratibu umewekwa vizuri katika mashule na kamati za shule zile kuhakikisha pamoja watoto wanaenda kupata elimu shuleni, lakini na lishe inayo iweze kuzingatiwa. Sasa Kigamboni hatutaki kuwa na wanafunzi ambao wana udumavu, wana lishe duni. Na nikwambie Bwana Odemba, katika wilaya ambazo zinafanya vizuri katika Tanzania hii, katika wilaya 10 katika matokeo ya darasa 7, Kigamboni tu katika 10 bora Tanzania nzima. Na ni wilaya ya changa, wilaya ambayo ina chini ya miaka 7. Kwa hiyo tuko vizuri sana katika sekta hii.